بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Rajab mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Sharh Sunna للإمام المزني رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia maneno المصنف رحمه الله قال: والإمساك عن تكفير أهل القبلة والبراءة منهم فيما أحدثوه ما لم يبتدعوا ضلالا، فمن ابتدع منهم ضلالا كان على أهل القبلة خارجا ومن الدين مارقا، فمن ابتدع منهم ضلالا كان على أهل القبلة خارجا ومن الدين مارقا، ويتقرب إلى الله عز وجل بالبراءة منه، ويهجر ويحتقر وتجتنب غدته، فهي أعدى من غدة الجرب. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: الواجب في هذا الباب هو التوسط بين الغلو والجفاء والإفراط والتفريط. واجب katika mlango huu wa kuwakufurisha wale ambao asili yao ni Waislamu ni mtu kuwa kati na kati, asifanye ghulu ya khawarij wala asiwe na tafrit ya murji'a, bali abakie kati na kati katika msimamo wa ahli sunnati wal jamaa. Na hili wamelieleza wanawavyuoni wa ahli sunnati wal jamaa katika vitabu husika. Kwa hivyo wajib katika mlango huu ni mtu abakie katikati, tawassut baina alghuluwi wal jafa, baina ya kutupa mipaka na ususuavu, والإفراط والتفريط بنفس المعنى. وإنما تتحقق هذه الوسطية بلزوم الحق والهدى الذي جاء عن الله سبحانه وتعالى وعن رسوله صلى الله عليه وسلم. Ili kuupata huu ukati na kati katika jambo hili kutapatikana kwa kulazimiana na haki na uongofu ambao umetokamana na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa kushikamana na mafunzo ya Quran na sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam ndio utaweza kubakia kati na kati katika suala hili la takfir. قوله والإمساك عن تكفير أهل القبلة، أي الذين يستقبلون الكعبة. أهل القبلة ni wale wanaoelekea الكعبة، ويصلون إليها، صالي وكيلكيا قبلة، ممن لهم أخطاء ومخالفات لا توجب خروجهم من الملة، wale ambao wana makosa na mikhalafa lakini haijawajibisha kuwatoa katika nini Uislamu, waitwa ahlul qibla. Kwa mtu ajizuie kutokamana na kuwakufurisha Waislamu maadamu amebakia ni Muislamu ni Muislamu mpaka aje akufurishwe. Kuna mambo mengi yanayofuata kabla ya hapo, kama jaa fi qawli nabii sallallahu alaihi wasallam: Man salla salatana wastaqbala qiblatana, ni kusali sala yetu akaelekea qibla chetu, wa akala dhabihatana, akala vichinjo vyetu, sababu wajijueni katika Uislamu. Fadhalika almuslimu alladhi lahu dhimmatu Allahi wa dhimmatu rasulihi, huyo ni muislamu ambaye ana dhimmatu Allahi wa dhimmatu rasulihi, ay amanu Allahi wa rasulihi, ma'sum almal waddam, huyo ana amani ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na damu yake au nafsi yake na mali yake imehifadhika, na ardhi yake pia imehifadhika, kwa sababu ana dhima ya Allah na mtume wake. Fala takhfiru Allah fi dhimmatihi, ay la tanqudu ahda Allah fi, msivunje ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu huyu. Wala takhunuhu bintihaki huquqihi, msimfanyie khiana kwa kuziparamia na kumdhulumu katika haki zake, kwa sababu ni Muislamu. Faman kanat hadhihi haluhu falaslu huwa al-imsaku an takfirihi li'annahu muslimun, yule ambaye hii ndio hali yake, basi asl ni kujizuia kutokamana na kumkufurisha kwa sababu ni Muislamu. Wala yunqalu an hadha al-asl illa biyaqin, na haondolewi mja kutoka katika asli kama hii isipokuwa kwa yaqini. Bimaana Uislamu wake umethubutu kwa yaqini, hauondoki isipokuwa kwa yaqini. Bikhilafi tariqati al-khawarij wal-mu'tazila alladhina yusari'una ila takfiri kulli man khalafa fikrahum wa tariqatahum min al-muslimin. Kinyume na khawarij na mu'tazila, hawa ni wepesi na haraka sana kwa wao kukufurisha kila anayekhalifu fikra yao na njia yao katika Uislamu. Maana mara moja wao kumwita mtu kafiri, wala hilo si zito kwa wao. Na hili nafikiri mwaliona kwa vijana wa kikhariji, tunaona mara moja fulani mnafiki, fulani kafiri, yule fulani kadha. Tamko la kafiri kwa wao limekuwa jepesi sana. قوله والبراءة منهم فيما أحدثوه، أي والإمساك عن البراءة منهم فيما أحدثوه. Kadhalika kujizuia kutokamana na kujitenga na wao katika yale walioyazua. Wa hadha khasun biman akhtaa au waqa'a fi zallatin min ahli sunnah fa innahu yumsaku 'anil bara'ati minhu. Na hapa anachokikusudia al-musannif rahimahullah, maneno haya ni khas kwa yule aliyekosea au akateleza katika ahli sunna, basi huyu mtu ajiepushe na kujiepusha naye, bimaana asimwache, sababu ni katika watu wa sunna. Li'annahu la ahada ma'sum min al-khata'i waz-zalal, sababu hakuna ambaye amehifadhiwa kutokamana na makosa na kuteleza. Kwa ikiwa aliyekosea ni katika ahli sunna, basi jiepushe wewe na kujiepusha naye, bimaana usimgure kwa sababu ni ndugu yako katika ahli sunna, usimwache, baki na yeye, sababu asli yake ni mtu wa sunna, aipenda haki, ameteleza na kukosea, basi mtu kama huyu usiachane naye. Na leo imekuwa ni haraka sana, mtu akiteleza tu kidogo khalas, huyu achane naye. Mtu akiteleza tu kidogo khalas, huyu achane naye. Mtu asiangalie kuwa asili yake ni mtu wa sunna anayependa sunna, na pengine ameteleza kwa ule ubinadamu, amekosea, si muanid, hajakusudia lile kosa, na alhamdulillah yuko tayari kurudi nyuma anapopewa nasaha, basi huyu asigurwe, watu wakae na yeye karibu, na wala watu wasitumie lugha ya ususuavu kwa ndugu yao kama huyu ambaye yuko tayari kurudi nyuma. Ama mtu ambaye ni muanid na afanya kibri anapoambiwa haki haikubali, sasa yule hukumu yake ni tofauti, tutaiona hapo mbele. Qala al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah, لو أننا كلما أخطأ إمام مجتهد في مسألة خطأ مغفورا له هجرناه وبدعناه لما سلم أحد من الأئمة. لو كما sisi kila anayekosea katika imam ambaye ni mujtahid katika masala fulani akakosea kosa ambalo mtu husamehewa nalo, tukawa ni wenye kumgura na kumbadiisha na kusema ni mubtadi', basi asingesalimika hata mmoja katika maimamu wa ahli sunna, sababu kila mwanadamu huteleza akakosea. Lakini استثنى المصنف رحمه الله تعالى بعد ذلك من لم يكن من أهل السنة. Lakini hapa musannif rahimahullah akaweka istithna kwa yule ambaye si katika ahli sunna, bimaana ni katika ahli bid'ah. Faqala ma lam yabtadi'u dalalan faman ibtada'a minhum dalalan kana ala ahli alqiblati kharija wa min ad-din mariqa ويتقرب إلى الله عز وجل بالبراءة منه ويهجر ويحتقر. Hii ndio manhaju salaf. Man ibtada'a dalalan, ni kuzuia uzushi huu ambao ni upotofu, wa qama dinahu ala qawaidi ahli albid'a, dini yake akaisimamisha katika misingi ya ahli albid'a, wa mukhalafati sunan, kukhalifu sunna, fa innahu yutabarra'u minhu wa min tariqatihi. Watu kama hawa Waislamu watajitenga na wao na njia zao potofu wanazozifuata. Wayuhjaruna hatta yaslama al-insanu min bid'atihim wa yahfadha dinahu, na watagurwa ili mtu asalimike kutokamana na uzushi wao na aihifadhi dini yake yeye. Sababu wako baadhi ya watu utaona waenda kuwasikiliza ahlul bid'ah, akiambia sema mimi nachuja yale mazuri nachukua na yale mabaya na yawacha. Hiyo si manhaju salaf. Nafikiri muona i'tiqadi ya salaf iko vipi. Hiyo si manhaji ya salafu salih albatta, na sikudanganyeni mtu. Manake siku hizi ndio wanavyozungumza wale, utafikiri wanaegemezewa wao kusema huyu msikilize, huyu msikilize, huyu. Yakhafuna min aljarh wat-ta'dil li'annahum ya'rifuna annahum majruhun, wao wajua kuwa wao wamejeruhiwa, ndio maana waiogopa aljarh wat-ta'dil. Wao wana ruhusa ya kusema kuwa yule asisikilizwe, lakini ahli sunna wasiseme kitu, chup kimya. Twajua sisi hili jambo la waumiza. Alafu wanavyozungumza ni kama ahli sunna hawasikilizwi, yani bimaana wakisema yule usimsikilize kwa sababu ni katika watu wa bid'a, ni kama ahli sunna hawasikilizwi na watu wakisema hivyo. Sasa wasiwasi wenu uko wapi? Ikiwa nyinyi muona kuwa ahli sunna hawasikilizwi, wasiwasi wenu uko wapi? Endeleeni na dawa zenu za batil. Lakini mbona mwonyesha vidole kwa ahli sunna, mna hofu hawa kazi yao kufanya. Kuna mmoja amealikwa, nafikiri msikiti ni mpya ama nini, kutoa muhadhara dakika 10, namsikiliza dakika 10 sijui 15, hizbi mmoja azungumza katika dakika 10 za mwanzo, watakuja watu watawaambia sisi hatufai, msiwasikilize, ajitengezea mwanzo. Mshaona salafi amekaa eti watakuja watu watawaambia sisi hatufai, kwa hivyo sije mkatufukuza hapa msikitini. Salafi atalingania katika haki. Ikiwa nyinyi hamtaki haki, mtamwambia kwa upole, tumwambie hatukutaki uje msikitini kwetu, uone kama atarudi tena. Atawaacha kwa upole tu, atakwenda zake, si hamtaki basi, si jambo la kuwa ni lazima, la. Lakini ahlul bid'ah sasa hivi wana hofu kweli kweli, wajua tu ikitoka kalima ahlus sunna khalas, utaanguka ala ummi rasik, juu ya kichwa chako chini, Miguu juu, utaanguka. Watakao kusikiliza watakuwa ni wale, yani watu wasiojielewa, wale watu wamekosa visa vya kuzungumza kwenye vigaro vya kahawa, basi watakuja kusikiliza. Lakini tulab alilm wa ahli sunna hawezi kuja kukaribia mtu kama yeye. Na hao ndio muhimu katika vikao vya ilmu. Ama watu wa kawaida, mtu yeyote kikao waweza kumsikiliza, bora azungumza mazungumzo yanayowafurahisha wao basi. Kwa hivyo mtu atajiepusha na wao ili kuisalimisha dini yake yeye. Wa hadhihi min fawaid alhajri alaida ila alhajiri, na hii ni katika fawaid za kugura anazofaidika nazo yule mguraji anayemgura mtu wa bid'a. ولهجر أهل البدع فائدة أخرى تعود على المهجور، na kadhalika kuwagura أهل البدع kuna faida nyingine inayorejea kwa hawa wanaogurwa. Liyakuna zajran lahu an bid'atihi, ili iwe ni makemeo kwake yeye kutokamana na uzushi wake anaozua. Lau kama watu wangelikuwa mtu wa bid'a anaposimama watu waondoka hawamsikilizi, basi watu wangewacha bid'a. Lakini hawa wenye fikra za kileo, Uislamu wa kisasa kama wanavyouita wao, wa kuwasikiliza utachukua mazuri na mabaya utayawacha. Na yeye mwenyewe jahila anayezungumza hivyo usifikiri ni talib ilmu. Ikiwa talib ilmu hilo litakuwa ni makosa kwake yeye, huyu jahil ami azungumza maneno kama haya. Kama mmoja katika awamu, hata masufi pia mimi nawasikiliza alafu nachuja mrongo. Ungelikuwa wajua kuchuja usingekwenda kumsikiliza, sababu haifai kumsikiliza mtu wa bid'a. وهذا الباب ينظر فيه بحسب قاعدة الشريعة جلب المصالح ودرء المفاسد. Hili jambo laangaliwa kulingana pia na misingi ya kisheria, kuvuta na kuleta maslah na kuzuia mafsada. قوله وتجتنب غدته فهي أعدى من غدة الجرب. غدة الجرب تخرج في الحيوانات وهي معدية، وعدوى أهل البدع أشد. Maradhi yale ya kuenea, maradhi ya jarab ni maradhi ya upele yanawashika wanyama katika ngozi yao, hutoka kwa mnyama mmoja kwa uwezo wa Allah kwenda kwa mnyama mwingine, ikawa atamuambukiza. Ahlul bid'a katika kuambukiza watu na bid'a zao ni zaidi kuliko hawa wanyama, kuliko haya maradhi ya upele yanayotoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine. Kwa mtu ajiepushe sana, awakimbie hawa. Man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakutuambia nendeni mkamsikilize, yale mazuri mchukueni, yale mabaya mwacheni. La, ametuonya kutokamana na wao, alituonya kutokamana na bid'a, tujiepushe nao. Na salafu salih hili jambo mpaka wamelitaja katika nini? Katika vitabu vyao vya aqida, kuonyesha uzito wa hili jambo. Pamoja na kuwa leo wengi katika watu hili jambo wamelipiga vita, lakini bado ahli sunna alhamdulillah wameshikamana nalo na wamesimama msimamo wa kisawasawa katika hili la kutowasikiza wale ambao hawastahiki kusikilizwa katika ahlul bid'i wal ahwa. Na hili jambo la waudhi sana, msione hivyo. Wasema ahli sunna wale wajiita masalafia jadida, wale wachache wenyewe wana kelele, lakini la waudhi kweli kweli kweli. Na wengine huwa sababu ya wao kupunguza ile shari yao, wengine huogopa haswa. Mzungumze alafu wafikiri wataniwacha watu. Wewe angalia hawa hizbiyun, wakiwarudi masufi kidogo tu utaona itatolewa video. Si wao wajivuta na mavideo, sio? Watatoa video azungumzo ile hizbi, kisha khurafi eti wajibu katika video yake. Illa salafi, salafiyin wao wenyewe wana adabu, kwa sababu ajua atapata jawabu pale zuri kabisa lilo na dalili za Quran na Sunna. Na hizbi akisharudiwa mara moja, mimi si mambo yangu hayo, wajua sipendi mimi mambo huyu ansema, alafu mimi namrudi narududi hizi, sisi hatupendi sisi mambo hayo, si manhaji yetu, wasema hivyo, si manhaji yetu.
Lakini ndio manhaj ya Quran na Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala sema sayaqulu as-sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha qul lillahi al-mashriq wal-maghrib. Rad kwa sufaha, wapumbavu kama hao, Allah akawafanyia rad. Na mara ngapi Allah katika kitabu chake amewarudi ahlul kufr wa shirk? Mara ngapi katika kitabu chake amewarudi? Mara nyingi. Na Mtume sallama katika sunna yake akawarudi ahlul bid'ah na kuwazungumza kwa maneno makali sana khawarij na wengineo katika ahlul bid'ah umuman. Kadhalika salafu salih min as-sahabati watabi'in wa atba' at-tabi'in, hawa wote walikuwa ni wakali sana dhidi ya ahlul bid'ah, na ushahidi upo katika vitabu vyao walivyoviandika. Bali Sheikhul Islam rahimahullah, hebu chunguzeni vizuri, mtakuta vitabu vingi sana vyake ni rudud, الرد على الأخنائي، الرد على فلان، الرد على السبكي، الرد على tona katika ulama sunna warudi ahli bid'ah namna hiyo, kama Ibn Abdul Hadi alivyomrudi Subuki na wengineo katika wanaoviona. Lakini leo imekuwa eti hii ni aibu kuwaonya watu dhidi ya watu wa bid'a na kuwarudi watu wa bid'a, eti hii ni aibu. Aibu, aibu ya vipi? Wazungumza watu bwana. Nenda katika kutubul jarh wa ta'dil, kitabu kimoja chaweza taja watu 3000, 4000. Hawa ni almajruhun, waliojeruhiwa. Hatukumuona mmoja katika ulama. Sasa la, watu elfu kadhaa wote hao wamewazungumza bwana, watu elfu kadhaa wazungumzwa katika kitabu kimoja. Mbona hatukuona wakati huo wakisema hivyo? Twaja kuona leo wafanyibiashara wameingilia dini, hawajaisoma. Wajua haifai, do watu wote basi hawa hawambakishi mtu. Tuambieni wangapi? Hawafiki hata 20. Hawambakishi mtu afiki 20. Nendeni mkaangalie kina Imam Dhahabi wanazungumza wangapi, kina Ibn Taymiyyah huko nyuma wamezungumzia wangapi, na wengineo katika ulama usalaf wamezungumza watu wangapi, wakatahadharisha watu nao. Lakini ni ghurba ya dini, ni ghurba, sababu wengi katika watu leo hawaifahamu dini ya Allah. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.